Ndiyo naweza.
Utambue hiki chama hakimwagi damu za binadamu kama watu wanavyozungumza, sawa?
Ndiyo.
Bali chama hiki kinamwaga damu za wanyama tu.
Okay.
Baada ya kuwa tayari umekwisha kuwa mwanachama na kufuata vigezo vyote, kuna mtaji ambao unapewa kama mwanachama mpya, ambapo unaweza ukapewa mtaji wa shilingi milioni 150, ambapo hiyo fedha ni kwa ajili ya kuweza kujikimu wewe na kuweza kujisaidia, na vile vile fedha hiyo usiweze kunyanyasa mtu yoyote yule, sawa?
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo nitapata milioni 100.
Unanisikiliza vizuri kwa umakini?
Eh, si umesema nitapata milioni 100?
Ukisha kuwa mwanachama na ukakidhi vigezo vyote, unapewa mtaji na chama, sawa?
Ndiyo. Milioni 100.
Unapewa zaidi ya bilioni 100, sawa?
Ndiyo.
Kama mwanachama mpya, sawa?
Ndiyo.
Fedha hiyo wewe unaenda kuitumia kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji na vile vile kuweza kusaidia watu, sawa?
Ndiyo. Yeah, ndiyo.
Ndipo mwanachama mpya, baada ya kuwa umepewa mtaji huu, utaweza kuchukuliwa na kuletwa hapa Dar es Salaam kuja kuapishwa rasmi na kuwafahamu viongozi wakuu wa chama pamoja na wanachama wenzio, sawa?
Eh. Kwa hiyo kumbe ipo Dar es Salaam.
Sisi tunapatikana Dar es Salaam hapa Posta mkabala na Benki Kuu.
Wanasemaga eti Diamond ni Freemason, kwa nitamuona.
Utaweza kuwatambua viongozi wote wa chama ambao wapo katika chama hiki, sawa kijana?
Na Diamond pia yupo.
Unanisikiliza vizuri?
Na kusikiliza mkuu.
Yeyote yule ambaye yupo ndani ya chama hiki utaweza kumuona, sawa?
Sawa sawa.
Vile vile utapewa nyota yenye kuwa na mvuto katika ulimwengu, sawa?
Ndiyo.
Ambapo ukiwa ni msanii basi unakuwa ni mtu maarufu na kila mtu anakukubali katika ulimwengu.
Okay. Kwa hiyo kilimo changu mimi itakuwaje?
Wewe ukiwa ni mkulima, vile vile biashara zako zitakwenda vizuri, kwa sababu lazima mtaji huu utakaopewa kupewa, lazima ufungue biashara
Ndiyo. Ndiyo.
kwa ajili ya kuweza kujikweza na vile vile kilimo chako kupanda, kuwa ni mtu mkulima mkubwa, sio mkulima mdogo mdogo, sawa?
Ndiyo, nimekuelewa mkuu.
Ili uwe mwanachama kijana, ni lazima tupate taarifa zako muhimu, sawa?
Ndiyo. Ndiyo. Namba ya NIDA, namba ya NIDA ninayo.
Kisha kunielewa? Taarifa zako ni majina matatu, tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa.
E, na namba ya NIDA pia?
Unatuma majina yako matatu,
Mm.
tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa, sawa?
Ndiyo.
Na mahala unapotokea.
Ndiyo.
Vile vile uwe ni mtu ambaye utatunza siri, usipende kuzungumza kwa watu ovyo, sawa, wala kwa watu yoyote.
Sawa sawa, najua kwamba ni siri.
Umekwisha kunielewa?
E,
Kwa hiyo kama uko tayari,
ndiyo mkuu.
tukupatie nambari ya simu ambayo utaweza kuwasiliana na sisi pindi utakapokuwa mwanamemba wa chama, sawa?
Sawa, nashukuru.
Tukupatie nambari hiyo.
Nipatie kiongozi.
Nambari hiyo 0740
Ndiyo.
85
Ndiyo.
27
27?
70 27 75.
E, 70 na 27. Ah, ndiyo.
Umekwisha kuitaja? Itaje tuone.
Nimetuma, nimeandika kwenye SMS hapa sasa.
Nisikilize vizuri, sawa?
Subiri kidogo.
Ndio.
Umesema 0770
07.
0770 na ah, hapa imeondoka. Hebu nitajie tena.
0740 85 27
Ehe. Eh. 27.
76.
76.
Fomu ya usajili kama mwanachama mpya, wewe utatoa gharama ya shilingi 26,600 tu, sawa?
Fomu ya usajili shilingi?
Ni wewe kama mwanachama mpya unalipia fomu ya usajili shilingi 26,600.
Ah, 26 na mia sita. 666 hiyo ina maana.
Eh, sawa.
Eh, okay. Eh, ndio nimeelewa. Freelance.
Na hiyo namba kama utakuwa uko tayari utatupigia sisi pindi utakapokuwa tayari na hiyo namba tuliyokupatia, na hiyo namba ndio utaweza kuwasiliana na sisi muda wote, na inapatikana masaa 24, sawa?
Sawa. Sasa
Eh,
mumesema mtaji wangu mimi ni zaidi ya bilioni 100.
umekwisha kunielewa kijana?
Nimekuelewa eh.
Kwa kama uko tayari wewe utaweza kufanya na kukidhi vigezo, utatumia majina yako matatu kupitia namba yote tuliyokupatia.
Sawa.
Sawa.
Sasa kwa nini msikate kule kwenye bilioni kule?
Kijana, hiyo ni fomu ya usajili, kwa sababu kuna watu waga wanajaribu, ndio maana tunawapa gharama ya kusajili fomu ya kujaza fomu, na hiyo fomu tunaifaksi moja kwa moja katika makao makuu ya chama ambako ni Lagos, Nigeria. Sawa?
Ndiyo.
Kama uko tayari, nadhani tumekwisha kupatia maelekezo.
Ndio, nashukuru sana.